Hello, habari Tanzania. Hujambo na karibu tena katika YouTube channel yangu. Mimi jina langu ni Farida Othman. Lakini pia nikusisitize tu, unaweza ukaendelea kunifuatilia katika mitandao ya kijamii nikizungumzia Instagram ambapo natumia Farida Makeup Artist, lakini pia Facebook natumia Farida Othman. Mbali na mitandao ya kijamii, na naomba endelea kunifuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama ndo mara ya kwanza unajiunga nami, please usiondoke bila kusubscribe YouTube channel hii, kwa sababu tulisha kuahidi vitu vingi kuhusiana na swala zima la urembo. Mbali na urembo, urembo wa nywele, ngozi, vilemba na vitu mbalimbali. Lakini leo ukiangalia muonekano wangu, nimebana hairstyle ambayo tayari walishabana mastaa mbalimbali, na mimi nimetumia vibanio kwa sababu wapo watu wengi walitamani kubana kama mastaa hao. Mimi nikianza kumzungumzia mwanadada Ciara, ni mmoja kati ambaye tayari alikwisha bana hairstyle ya design hii. Ni namna gani alibana hatujui. Lakini pia nikimzungumzia Shishi Baby kutoka Tanzania, tayari alikwisha kubana hairstyle kama hii. Na mimi leo Farida Othman nimebana hairstyle kama hii vile vile. Mbali na kubana style hii, mimi leo nitakwenda kufundisha ni namna gani nimetengeneza kibanio cha selfie, kibanio ambacho tunatumia kubana hairstyle ya design hii. Hichi ni kibanio ambacho hapa nimetumia vibanio viwili ambapo nimeweka upande wa kushoto na kingine nimeweka upande wa kulia. Lakini kibanio hichi nywele zako unaweza kukigawa mara mbili kama hizi nilivyogawa mimi, nimegawa kati kwa kati, nikaweka kibanio changu upande huu na huu. Lakini pia unaweza ukazibana katikati zote au ukaweka upande etc, vyovyote unavyofahamu. Lakini shida sio kubana, shida ni kutengeneza kibanio. Je, utatengenezaje tu kibanio ili mwisho wa siku uweze kubana style kama hii? So leo tuende tukatengeneza kibanio cha selfie. Lakini mbali na kibanio cha leo, tayari nilikwisha kuupload video mbalimbali kuhusiana na makeup, malemba, lakini pia vibanio. Kuna kibanio ambacho nilitengeneza cha crochet, nikatengeneza kibanio cha kidoti, lakini pia nikatengeneza kibanio cha bambucha, na leo nimekuletea kibanio cha selfie, round selfie. Cha leo ni cha round, lakini selfie ina vibanio mbalimbali na vyote utaendelea kujifunza kupitia YouTube channel hii. Na mbali na kibanio chetu cha leo, by the way, napenda wanafunzi wangu, watu wangu ambao wanajifunza kupitia YouTube channel hii, basi waweze kunipa upload, wanipe mirejesho yao, wanipe feedback, kwa sababu ndio unajifunza, lakini sawa, nitajuaje kama unajifunza? Yeah. Kama unafanya mazoezi, basi nipe feedback ya kile ambacho nimekifanya mimi, na wewe pia unaweza kukifanya. We have to share our idea. Lakini pia ni 0657292650 ni moja kati ya namba ambayo unaweza ukanipata mimi, lakini pia ukaendelea kushare na mimi kile ambacho utakuwa umekifanya. So twende moja kwa moja katika somo la leo. Lakini katika somo la leo tutaanza na swala zima la mahitaji. Nitakuwa na mahitaji mbali mbali, na mahitaji yenyewe nitakwenda kuyataja kama yafuatayo. Yes, kwa hiyo tulisema tutaenda moja kwa moja katika mahitaji ya leo. Na hitaji la kwanza nitakuwa na kibanio kama hichi, kibanio cha kung'ata. Yes, just like this. Lakini pia mbali na kibanio nitakuwa na kidoti. Kama umenote vibanio vyangu vingi, by the way natumia kidoti. Kwa hiyo nitakuwa na kidoti kama hichi. Mbali na kidoti nitakuwa na sindano ya crochet kama hii unavyoiona. Lakini baada ya crochet, nitakuwa na chupio kama hizi, ni chupio za kawaida tu. Baada ya hapo nitakuwa na rasta ambazo tutatumia kutengenezea kibanio kama hichi. Nimetumia nywele za selfie ambazo ni hizi hapa. Nitakuwa na selfie ni rangi nyeusi, lakini pia unaweza kubadilisha rangi tofauti tofauti. Mbali na hapo tutakuwa na mkasi kama huu, then tutakuwa na uzi na sindano kama hii hapa. Ni jinsi gani nakwenda kutengeneza kibanio hichi? Please, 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 please. Tizama video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kama sehemu hujaelewa, rudisha video nyuma, tizama tena hivyo ili upate kujifunza zaidi. So twende moja kwa moja katika pointi ya kibanio chetu. Take this baby. Kwa nitakachokifanya nitachukua kibanio hichi cha kung'ata, lakini pia nitachukua na mkasi pamoja na kidoti changu. Nitachukua na mkasi pamoja na kibanio cha kidoti kama hichi. Kidoti ninachotumia mimi ni kikubwa.
Kwa nitachofanya nitafungua kidoti changu kama hivi ambavyo unaona katika video yako. Baada hapo kidoti changu nitakikata kati kwa kati. Kwa nitakikata kidoti changu kati kwa kati. Just like this, yes. Kwa hiyo nikishakata kidoti hichi, nia nipate uwavu ambapo nitakifungua kidoti changu kama unavyoona. Nitakifungua nusu ambapo nitakata hapa. Na kama hauna kidoti hichi unaweza ukatafuta wavu wa aina yoyote ile. Kwa nitakachofanya nitachukua wavu wangu nitaukunja kama hivi. Kwa nitapata muonekano kama huu. Nitakikunja hivi. Sitaukunja wote, nitaacha sehemu kama hii. Kwa nitakachofanya huu wavu nitaushonea katika kile kibanio changu cha kung'ata hapa. Kwa nitatumia sindano kama kawaida kushona hapa. Kwa hiyo nitaipitisha sindano yangu ndani kwa ndani, ndani ya kidoti hichi kama hivi, ili mwisho wa siku nitaendelea kufunga kwa chini. Chini nitafunga kama hivi. Nitaipitisha tena sindano yangu ndani kwa ndani. Tuna crochet. Tuna crochet. Kwa nitaendelea kupitishia sindano yangu. Ninaweka, make sure inakaza kwa sababu vibanio hivi vinatakiwa viwe imara. Kibanio ambacho unaweza ukatumia zaidi ya mara moja, mara mbili, mara tatu na kuendelea. That's why we call kiwe imara. Huku unaendelea kushona, kukaza vizuri kidoti changu. Nikukumbushe tu YouTube channel yangu ni channel ambayo ipo ni creativity channel, napenda kuita hivyo kwa sababu tuta create vitu mbalimbali kwa njia rahisi kabisa. Lakini pia nikukumbushe tu kwa wale wajasiriamali, unaweza ukatumia video hizi kuendelea kujifunza vitu mbalimbali, hatimaye ukaendelea kujenga, kama ni vibanio ukatengeneza ukauza hivyo. Ndio maana nakwambia ni channel ambayo imelenga sekta mbalimbali. So kama bado hujaangalia baadhi ya vibanio ambavyo tayari tumekwisha kutengeneza, please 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 nakuomba upitie na ujifunze kwa manufaa yako. Kwa naendelea kushona. Mungu wako na macho. Kwa baada ya hapo nitashona huku pembeni huku kuvuta marinda yangu, nitashona.
End of the day, baada ya kuzungusha sindano yangu kote nitapata kitu kama hichi. Kwa katikati hapa kutakuwa kuna wavu, lakini pia pembeni kutakuwa kuna wavu na pembeni kutakuwa kuna wavu. Kwa kile kibanio cha kung'ata tunakuwa tumeshakizungushia wavu chote, na huku kutakuwa ndo upande wa nje, upande wa juu, lakini huku kutakuwa upande wa ndani. Kwa baada ya hapo, kitu ambacho tunafanya nitakwenda kuchukua rasta zangu ambazo ni za selfie. Let me nifunge kwanza hapa. Naomba mkasi. Kwa nitakata hapa. Yeah. Na kama umependa video zangu, please make sure una share, please share guys, lakini pia una like na una comment. Kwa hiyo nitakachokifanya, kibanio changu hichi hapa. Kwa hiyo nitakachokifanya nitachukua rasta zangu hizi hapa. Nilikwambia nitatumia rasta za selfie, this one black one. Kwa hiyo rasta hizi, kwa Mungu hakuna majungu, na Mungu endelea tu. And for all us. Kwa hiyo rasta hizi nitachukua rasta moja kama hii. Rasta hii nitaikata kwa kati kwa kati. Yaani make sure unaiweka inakuwa ina usawa, then unakata. Nikishakata nitapata sehemu mbili tofauti kama hivi. Kwa hii nikishaigawa kati kwa kati, kwa nitaikata tena. Kile kinusu ambacho nilikata mara ya kwanza nitakikata tena, ambacho tutapata sehemu ndogo kama hii. Kwa hiyo ina maana kila rasta nitaikata mara nne. Yaani kila nitaikata mara mbili ambapo itatoa vipande vinne kama hivi. I think tunaelewana guys. Kwa kila rasta make sure unaigawa mara hizi mara nne. Kila rasta tunaigawa mara nne tukiwa na maana kwamba unapoigawa rasta mara nne kibanio, ina maana ukija ukicroch kwenye kile kibanio ambacho tumekitengeneza mara ya kwanza, rasta inakuwa ni fupi. Kwa hiyo inapokuwa fupi, tunapoicroch mwisho wa siku tunapata muonekano kama huu. Kwa hata kwa wale ambao wanataka kusuka selfie ambazo ni fupi, rasta inatakiwa unaigawa mara nne ili kupata ule ufupi ambao unahitajika. Take this. Kwa hiyo tunachokifanya sasa, tutachukua kipisi kimoja kama hichi unavyokiona, utakivuta. Ukishakivuta utatoa rasta kidogo tu kama hii. Kwa rasta kama hii ambayo nimeitoa ndo nitaenda kucroch kwenye kile kibanio ambacho nimekitengeneza. Kwa nitachofanya, nitachukua sindano yangu ya crochet, nitachomeka hivi kwenye kile kibanio kwenye yale matundu, baadaye nitavalishia rasta yangu kama hivi, then nitafunga, nitaichomoa rasta yangu, nitaitoa ile sindano. Baada ya kutoa ile sindano nitafunga rasta yangu kama hivi. Okay? Kwa nitachukua tena rasta. Umeona? Kwa hiyo itakuwa just like this. Kwa hiyo nitakachofanya, tutaendelea kucroch kibanio chetu. Tuta crochet.
Na wakati unaweka rasta usiweke rasta nyingi, utaweka rasta kidogo tu kama hivi nimeweka mimi. Sasa ngoja mimi nikuchambulie sasa. Kwa chini. Mbona bado? Oh, by the way tunachofanya ni kucrochet rasta yetu. Kwa hiyo hakikisha unatazama video hii hatua kwa hatua ili usije ukapitwa na hatua moja ukakuta kibanio kimeshaisha ushindwe kuelewa hapa nifanye nini. Angalia hatua ya kwanza, hatua ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano mpaka hatua ya mwisho. Take this. Sijui tunaelewana wapendwa. Kwa rasta nachambua size kama hii hapa. Hiyo stand iko poa. Kwa nachambua tena size kama hii hapa. Kwa unapitisha tundu baada ya tundu. Yaani katika kidoti chetu, wavu wetu tunaweka, tuna crochet kwenye yale matundu. Thank you. Kwa hiyo kama unahitaji kidoti kikubwa, size kama hii, kwa mfano hii size niliotengeneza mimi, unaweza ukaongeza. Unaweza ukaongeza kikawa kikubwa zaidi, lakini pia unaweza ukapunguza kikawa kidogo zaidi. Kwa hiyo inategemea na uhitaji wako, unahitaji kibanio kiwe vipi. So na wale ambao nakumbushia wale ambao mnaojifunza kupitia YouTube channel hii na ulitamani kushare na sisi kile ambacho umejifunza, please make sure unatumia video zako tuweze, I mean unatumia picha ya kibanio ambacho tayari umeshakwisha kutengeneza. Yeah. Kama hii ndo na tuna crochet. Imedondoka. Sorry. Kwa nitatoa kama hii hapa.
Kwa hiyo tunaendelea kucrochet kama hivi ambavyo unaona.
Ole, ole, see him still in my heart. Away, Otumbe, shole, shole, check out your wale, wale. Me love you very long, long.
Long time.
Pass me your love like a ping pong.
Ding dong.
'Cause you ring my bell like a ding dong.
Ding dong.
Ooh, 'cause this love, it no go trouble no one.
No, nimeikata hii.
Feeling is strong, but you
Katikati.
Nishaikata. I think hiyo mwenzake atakuwa amekunjika.
Hai, imekuwa ndefu.
It's okay. I go die for me. Hey. Kwa hiyo naendelea kukata rasta zangu kama hivi. By the way, zipo fursa mbalimbali. So kibanio hichi unaweza ukakitengeneza ukauza kwa bei ambayo ni sawa 10,000. Kama sisi hapa tunauza 10,000, lakini pia tunauza bei ya jumla. Kwa hiyo bei ya jumla, bei inapungua kabisa kwa wale ambao wanahitaji vibanio vya jumla. Lakini pia na wale ambao wanahitaji vibanio tu vya kuvaa kwa matumizi binafsi kama mimi hapa, vibanio vipo kwa bei nafuu zaidi. Tupigie simu 0657292650. Unaweza ukatupata vibanio vyetu kwa bei rahisi kabisa. Lakini pia kwa wale wajasiriamali, unaweza ukanunua rasta kama ambazo tumezionyesha na vifaa, ukatengeneza vya kwako mwenyewe na ukauza. Tumia fursa hii. Yes. By the way, fursa imekupata, make sure unaitumia. DJ rudisha wimbo. Kama unavyoona kibanio changu just like this. Nimegawa tu nanili mbili, mafungu mawili kushoto.
Lakini pia my beautiful sister hapa ananikumbusha kwamba hairstyle hii yuko mwanadada Yemi Alade anapenda pia hairstyle kama hii. So hapa mastaa mbali mbali ambao tayari wamesha tengeneza hairstyle kama hii, na mimi leo nimekuja kukuonyesha njia rahisi kabisa ya kuwa na hairstyle kama hii. Lakini na superstar Farida akatengeneza.
Don't break me if I fall
Dan dan dan.
Teach you everything you need to Show you that I love you
La la la. Dan dan.
For so long I've been waiting, oh, waiting for your love and your body, oh. Come take up the money, oh. Pretty baby, I'm your honey, oh. Me love you for a very long time, long time. You love me when I get to die, to die.
Tunaongea mbali sana, sogeza mikono kidogo katikati. Yes.
Take it away so I will never be the same. Oh,
Kwa hiyo nilikwambia unaweza ukabadilisha rangi za nywele. Kuna rangi kama za mvi, purple, nyekundu, namba 100 na 130, yani zile ambazo zinakuwa so nyeusi so nyekundu, inakuwa za wastani. Kwa hiyo unaweza ukabadilisha hairstyle kadri ya unavyohitaji, lakini utengenezaji ni huu huu.
For so long I've been waiting, oh, waiting for your love and your body, oh. Come take up the money, oh. Pretty baby, I'm your honey, oh. Me love you for a very long time, long time. You love me when I get to die, to die.
Yeah, baby, don't know some love you so much. I want to take you every day to my church. Love you from the bottom of my heart, from the end to my heart.
Hapo itakata tuendelee kufuatia
You don't know I to ranking me there.
lakini ni nywele.
Kibanio chetu tumekikrochi kama hivi, tumesha kikrochi kote kama unavyokiona kiko hivi. Kwa hiyo nitakachokifanya hapa nitakichambua just like this. Nichambua ili kuprune sehemu ambazo zitakuwa nywele zimezidi. Kwa hiyo unaweza ukaprune au ukakigusagusa zile nywele zikarudi vizuri kabisa. Gusagusa tunasema ule msemo wangu ukigusa kuzibanda banda.
Hmm? Eh, bora hujasema.
Kwa hiyo nakigusa gusa vizuri kinakuwa cha round kama hichi ambacho unakiona kichwani mwangu. Lakini kwa hiyo nilikwambia kibanio hichi unaweza ukabana style mbalimbali, unaweza ukabana vidolidoli kama nilivyobana mimi viwili, unaweza ukabana viwili vitatu, ni wewe tu, au ukabana kimoja katikati, ukabana pembeni. Umeona? Kwa hivyo nywele, alafu pia vibanio vyetu havichagui aina ya nywele, iwe ina dawa iwe haina dawa, zote ni sawa.
Nyuma.
Lakini nikukumbushe tu, mimi jina langu ni Farida Othman na huu ndio utakuwa muonekano wetu wa mwisho wa kibanio chetu. Asante kwa kutizama video hii, asante kwa support yako kuendelea kutufuatilia katika mtandao huu.